Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, leo insha Allah nitakusomea faida ambayo inapatikana katika Suratu Tahrim. Ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Sura hii miongoni mwa khawasi zake na miongoni mwa faida zake, anasema qiraatuha, ukiisoma sura hii basi tanfa'u almaridhi, inamnufaisha mgonjwa. Mgonjwa yote ambaye anaumwa na maradhi yake yote, atakapokuwa anapenda sana kuisoma Suratu Tahrim, basi maradhi yake atapona kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia walmadyun, na mtu mwenye madeni, mtu ambaye anadaiwa madeni mengi sana, pengine uwezo wa kulipa yale madeni hana, basi akiwa anapenda sana kuisoma Suratu Tahrim, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakulipia madeni yako. Kwa hiyo ikiwa umekopa sehemu au ikiwa umedaiwa sehemu madeni mengi sana na huna uwezo wa kuyalipa madeni yako, basi kithirisha kuisoma sana hii Suratu Tahrim ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipie madeni yako. Sura hii isome kwa siku angalau mara 7. Kila siku isome mara 7 sura hii, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni jioni, iwe ni usiku, lakini kwa siku isome mara 7. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala madeni yako yote Allah atakulipia inshallah. Soma sura hii ili Mwenyezi Mungu akulipie madeni yako. Na ukihitaji kuungwa katika grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Sura hii ukiisoma kama una madeni, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipia madeni yako. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.